Unapolia ishara ya kuanza.
Filimbi, wakati mwingine ishara ya kumaliza. Filimbi, kama nikiamua ndoto zangu kuzifikia, nitaishi kwa furaha, amani na uhakika. Naishi najitambua, jitambue sasa. Furaha yangu kuona jamii yangu inafurahika.
Uwazi, uaminifu ndio ustawi wa jamii yetu.
Kujali kwetu ndio furaha ya maisha yetu.
Ewe baba,
Ewe mama,
ewe kaka, dada,
chukua hatua sasa, chukua hatua sasa.
Filimbi.
Hello baby, mambo?
Hello my husband to be, uko poa?
Yeah, mimi niko poa. I miss you so much, Masha wangu. Habari za kazi?
Nzuri tu, sijui wewe.
Ah, huku kazi tu. Naona sasa ushazoea mazingira ya huko.
Ndiyo, inabidi tu nizoee. Ndo mazingira yangu ya kazi, sina namna. Halafu baby, mbona kama leo haujatulia? Kama una wasiwasi vile.
Baby bana, mimi niko sawa bwana. Masha wangu, mabebi wangu, eh? Be careful mama. Wewe ndio mwanamke wa maisha yangu.
Haya, mbona unanionyesha sura yako? Nataka nione chumba chote bwana.
Ushaanza wivu wako eh?
Alafu mbona nasikia kama mtu anaoga vile?
Mtu anaoga?
Ndiyo,
Huku kwangu au huko kwenu huko?
huko kwako.
Ah, baby bwana, mimi niko mwenyewe mama, wasiwasi wako tu.
Simon.
Halo?
Oya, patie chai, maharage, chapati nne na mandazi manne hapo. Kani, mbona ulete oda yangu?
Nakuletea.
Tatizo lako sasa kujikuta mzuri. Ah.
We Chapa we, tangu hapo mimi mwenyewe mzuri. Hapo ulipo unanimezea mate, uongo?
Ila sijui yule jamaa alikuimbisha mashairi gani mpaka akakupata. Ningekupata wewe. Ah.
Ungenifanya nini wewe? Hii ngoma nzito wewe, uniwezi wewe Chapa wewe. Hey.
Ila kweli, wewe tembelea gari, eh? Mimi natembelea guta, mbeba mizigo. Nitakupeleka wapi? Ila nini? Haina noma. One day yes. Leo umeshona. Leo umeshona, uliyempata usimwache. Leo umeshona kwa jirani kumenuna. Kani. Kani. One day yes. Unajua nini? Mdomo limponza kichwa. Kweli?
We Tunda, siku mbona niletee chumvi na pilipili?
Hivi wewe, hiyo mikono umepewa kazi gani? Hivi unashindwa kunyanyuka pale kwenda kuchukua chumvi na pilipili? Eh?
Wewe ndio maana unakimbia na wateja wewe.
Eh, hayakuhusu. Na wewe kama unataka kwenda kwa mwanamke wenu ukale. Umesikia wewe? Usinivuruge mimi.
Wewe wivu tu. Nataka kujua wateja unawafukuza wewe mwenyewe.
Kwenda huko. Wateja wengine nuksi kweli yani. Halo. Mm. Amna. Haya. Haya. Poa.
Naona kijana huyo anaingia ni kama kapteni yani, kumbe mbovu kama yeye hamna, na timu mbaya huyo. Yaani ingekuwa bidii unaifanyia kila siku ya kazi na timu yako ndio na bidii kama hiyo. Yaani mwanangu ingekuwa na timu moja kali sana.
Ila sema nini? Na rocha dingo.
Sasa mimi narusha nini sasa? Kwa sababu unajua nikwambia kitu kimoja tu, wewe tatizo lako kitu kimoja wewe hujui. Katika watu wakiamua kabisa ni toeni timu zenu. Wewe timu bora tolewe, unatoa timu yako.
Ni nini sasa?
Sikia. Kuna kitu fahamu. Katika dunia kuna timu ya mpira afu kuna timu ya watu. Yaani wewe una kikoba.
Sasa si bora sisi kuliko nyinyi mnasajili tu wazee babaki.
Ah, sasa tunasajili watu, tunakubali, lakini kwamba ndio ambao tunacheza na nyavu day. Mjomba huyu anabadilisha magari kila siku aisee.
Hem, tokea huko bana. Swala timu nini na wewe? Hem, kwenda hapa.
Ah, sasa hizi.
Ah, safi mkwe, vipi? Okay. Ah, hongera sana mkwe.
Asante sana.
Na hiyo gari hakikisha muda wote inakuwa safi, iko salama, isipate uharibifu wowote. Na ikitokea imeharibika, hakikisha kwa haraka sana unairekebisha. Basi haina tatizo.
Ah, basi mimi nipo naendelea mzunguko basi. Sasa ndugu, nafikiri haya kwanza. Wacha tupeleka vipi?
Samahani kuchelewesha mkuu.
Usijali, usijali.
Ndio.
Maina, you know you're my friend.
Yeah, I know.
So nakukabidhi huu mzigo, hakikisha unafika salama na unakwisha kwa wakati. Sawa?
Sawa mkuu. Sije kukuangusha.
So be careful and watch out. Sawa eh? One mistake,
One goal.
unaweza kwenda.
Got you boss.
Go out.
Leo umependeza babyface wangu. Hapo ndo ninapokupendea. You look smart.
Mimi ndio mwiba mopao. Ah, toto. Ayo.
Asante mpenzi wa mie.
Tunda. Nakupenda. Tunda langu.
Baby. Nikwambie kitu.
Ah, niambie. Wow. Tunda, hapa ndio unaponifurahishaga wewe tu. Unajua kujiongeza.
Ila baby mwenzako bado na mawazo.
Yapi tena?
Bado nadaiwa kodi.
Limekwisha, sema lingine.
Na nguo zangu kwa fundi bado sijalipia.
Ah, limepita. Kuna lingine?
I miss you.
Ah, mwiba mopao.
Baby, chini ya wateja wangu.
Sitaki kuacha hata kimoja.
Siachi, na machia nani baby? Siachi. Unajua kama ni dhambi. Nikiacha hapa ni dhambi.
Taniua wewe.
Ah, kabichi.
Mwah.
Jamani, kuna watu wengine wana visa.
Huwezi jua, labda mke mwenzio.
Thubutu. Nani yule? Awe mke mwenzangu mimi?
Lisemalo lipo lakini. Kani. Kani.
Umemaliza?
Okay, usiwe na wasiwasi, mume wako anajiheshimu sana. Haya, baadaye.
Haya, karibu tena.
Da, Chuma ni bora ulivyokuja mwanangu.
Ah, vipi?
Nipe hela yangu.
Si nilikwambia nakutafutia babu.
Sasa utanitafutia paka lini mwanangu? Nimekupa deiwaka wiki nzima, hela yangu unipi bwana?
Nilipata matatizo au pesa yote nikaipeleka home.
Sasa hela yangu mimi unapelekaje mkwenu rafiki yangu wakati unaelewa kabisa mimi natakiwa nipeleke hesabu kwa bosi?
Si utapeleka tu mzee.
Chuma bwana unazingua bwana. Nitapeleka lini sasa eh? Au paka pikipiki yenyewe nipokonywe hiyo? Mimi nimebakisha miezi miwili tu mwanangu, pikipiki iwe ya kwangu hiyo. Ah, mama unaniletea uchawi.
Unajua mwanangu mimi nasikiliza muda mrefu sana mwanangu. Unajua Chuma unazingua. Simlipo mwenzako mkwanja wake kila siku analalamika mwanangu.
Ah, babu, usinyanyase bwana.
Amna ni kunyanyasa Chuma.
Kwanza kesho kutwa tunavuta mchumaa wangu, nafungua naye lori mwenyewe.
Sikiliza Chuma. Sikiliza Chuma. Usitutishe mwanangu. Sisi tumekusave sana hapa kijiweni. Uma sio mtu wa shukrani, mara ngapi nimekupa dewaka? Yusuf kakupa mara ngapi? Kuwa mtu wa shukrani bana. Ah.
Yaani unajua na kufikiria sana Chuma. Yaani jinsi ambavyo unapenda mademu, afu pikipiki yenyewe mpya.
Baba umegusa hapo hapo. Jina lenyewe Chuma. Utakuta mchuma mpaka guest hiyo.
Amini kwamba
Nilikwambia mwanangu, kitu kidogo anaumuka.
au mwanao huyu jamaa wako mwenyewe si unajua achelewe kupanic, mtu ukimwambia ukweli tu ana panic.
Sasa kijiweni kila siku kununiana hapa itakuwa maisha gani ya kijiweni?
Aha. Ulikuwa unajua sitakupata eh? Haya, weka hela yangu hapa. Weka mzigo wangu hapa. Unanitolea macho nini? Weka hela.
Ah, Zungu unajua nini?
Unajua nini? Wewe unajua nini? Wewe unazingua ujue eneo. Haya, niwekee mzigo wangu hapa. Baba unanichelewesha, niwekee hela yangu hapa. Niondoke.
Nimekuelewa.
Sasa weka hela kama umenielewa. Weka, weka. Niwekee hela bwana. Sasa sikiza kitu ambacho nataka kufanyia usije ukanilaumu.
Ah, nisikie Zungu, angalia.
Ah, mimi nishakuvumilia sana bwana.
Tazama Zungu. Cheki.
Nishakuvumilia vya kutosha.
Tazama.
Ah, tizama nini?
Fanya kitu kimoja Zungu, angalia. Hilo gari lenyewe mwanangu bovu hilo.
Sawa, hili bovu ndio ulikuja kuweka bondi kwangu.
Wewe mwanangu usichukue basi, tazama. Oya Zungu, cheki. Sikiliza Zungu, tazama. Oya. Mwana, sia. Zungu, hiyo gari mwanangu sio ya kwangu, fanya mambo yako mwanangu, niachie niondoke basi.
Hebu acha ujinga bwana.
Zungu. Sikia. Zungu. Oya, usifanye hivyo.
Eh bwana, acha ujinga bwana.
Pigia na mtu mmoja anajulika mwanangu, usifanye hivyo mwanangu, afikie mwanao. Mwanangu mimi mwanao usimfanyie vitu kama hivi hapo basi.
Acha ujinga.
Afu gari yenyewe bovu hilo ndugu. Nisikie.
Wewe si ndio uliweka bondi?
Mimi ndio nitakupa hela yako nitakupa kaka, niheshimu, nisikilize basi.
Wewe si ndio uliweka bondi gari? Haya, shuka. Nitakushusha. Piga chini.
Ha?
Piga chini. Shuka. Haya, shika na shika. Na uchafu.
Sasa
Usinifate fate. Usinifate fate.
lakini Zungu hii ndio inanisaidia mimi kutafuta riski. Usinifanyie hivyo basi. Zungu.
Sio kosa lake wala kusudio lake.
Unasikiliza Nasib FM Mlali.
Safari ya wapi tena wakati unajua tunatakiwa hospitali?
Ah, bwana we, ukienda we si inatosha mke wangu? We kapime, ukipima we VVU ukakutwa safi na mimi nitakuwa safi. Na ukikutwa unavyo basi na mimi ninavyo, mpaka tuandamane.
Unajidanganya sikio mume wangu.
Ah, wapi bwana we.
Kupima mimi na wewe ni muhimu. Inaweza ikawa wewe una virusi mimi sina, au mimi ninavyo wewe huna, au la wote tuna maambukizi.
Sidhani.
Hapo tutaelekezwa na wataalamu tuishi vipi kama mmoja anavyo mwingine hana, au wote tuna maambukizi ya VVU.
Ah, bwana we.
Ngoja nijiandae.
Mambo mengine bwana. Ah, kwa hiyo wewe hujiamini na huniamini, si ndio? Kupima VVU sikujitafutia pressure huku jamani huku. Ah, bwana we, liwalo na liwe. Acha tu nikapime nijijue.
Nasip FM Mlali.
Yaani mimi hapa wametuambia chumba namba chumba wapi? Chumba namba tata tu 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 twende twende oe mamu tu tu akata matisi.
Vipi? Mbona kama una mawazo?
Hakuna kitu.
Huo ujumbe naona kama unatuhusu. Pita, mlango uko wazi. Kumbe shemu.
Ah. Zapa.
Karibu.
Ah, asanteni. Ah, mmechoka. Oh. Asante.
Shem, hapa kwako bwana. Unaingia tu, sio mpaka ugonge.
Shemeji, heshima jambo la msingi sana.
Hujawahi kuishiwa maneno wewe.
Karibu binamu.
Ah, sawa, asante. Ila samahani binamu, naomba tuzungumze mara moja nje. Ah, shemeji kidogo namchukua.
Sawa.
Vipi, kwema?
Ah, ya, ni kwema kidogo, tunajua mambo yetu ya kiume. Ah, kidogo shemeji namchukua.
Sawa, mimi sina neno.
Vipi binamu, kwema?
Ah, mwanangu mimi nasielewi tu. Wameshanipokonya gari la watu.
Imekuwaje tena?
Kuna hela fulani niliazima, sasa muda wa kurejesha umefika binamu. Sasa jamaa kaja alichukua gari lake. Yaani ndio naona nimechanganyikiwa kabisa, nisielewi.
Hizo pesa uliazima kwa nani?
Wazungu ndugu.
Aya. Binamu, ungenishirikisha mapema.
Kwani vipi?
Yaani sio uzungu ni mtu mmoja na roho ngumu vibaya sana sasa. Juzi juzi tu mbele ya macho yangu nashuhudia anachukua nyumba mtu hivi hivi.
Ai, He. Sasa unanisaidiaje kuhusu hilo mwanangu? Mimi sielewi unajua. Afu mpoa akiniuliza sijui hata nimjibu nini.
Mimi ninachoona eti ngoja kwanza niongee na jamaa zangu. Kama naweza kupata chochote nitajua jinsi gani ya kukusaidia.
Yaani binamu, naomba unisaidie, utakuwa umenisave pakubwa sana.
Lakini binamu, hivi kwa nini usiongee na mkeo? Kwa sababu wanakuwaga na vikoba vyao wale.
Nisikie. Hili jambo sitaki afahamu chochote kuhusu hili. Ndio maana nikakutoa kisiri. Yaani tumalize kiume kiume tu.
Lakini kweli maka hata mimi mwenyewe nina majanga yangu hapa.
Yaani tena.
Hivi juzi wakati niko safari hivi. Nimemchukua mwanamke, nimeingia naye guest, nimelala naye. Yaani nimefanya naye mambo mengi ajabu ajabu, lakini mbaya zaidi, yaani sikutumia kinga, yaani sikutumia kondom kabisa.
Sasa nataka kuniambia shemeji kajua?
Hapana, hakujua. Lakini mimi wasiwasi wangu hapa ndivyo, ni bora tu mimi nikapime.
Kupima?
Inapolia ishara ya kuanza
Filimbi, wakati mwingine ishara ya kumaliza.
Inapopigwa na simama na imarika.
Filimbi, kama nikiamua ndoto zangu kuzifikia, nitaishi kwa furaha, amani na uhakika. Naishi najitambua, jitambue sasa, furaha yangu kuona jamii yangu inafurahika.
Uwazi, uaminifu ndio ustawi wa jamii yetu.
Kujali kwetu ndio furaha ya maisha yetu.
Ewe baba,
ewe mama,